Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye banda hili la Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Hii ni taasisi ya mafunzo ya sanaa na utamaduni ambayo ni ya serikali kwa mafunzo ya kati, lakini pia ni kituo kilichotukuka kwa East Africa kwenye ufundishaji wa sanaa. Sisi tunafundisha vijana wenye vipaji vya kufanya sanaa waliomaliza form 4 na form 6 ili waweze kutoka na kwenda kujiajiri na kuajiri watu wengine. Mpaka sasa tuna mwaka huu wa masomo tulikuwa na wanafunzi 759, lakini hali inavyoonyesha wengi sana waliomba na wengi walishindwa kuja kwa sababu ya gharama.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania wasikubali kugawanywa kwa sababu za kisiasa au tofauti za kiitikadi, akieleza kuwa Watanzania ni wamoja. Dr. Samia ameyasema hayo akiwa ziarani mkoani Ruvuma ambapo ameshiriki kilele cha tamasha la utamaduni Uwanja wa Majimaji Songea mkoani Ruvuma na kuwataka Watanzania kubeba jukumu la kuhakikisha maadili yanatunzwa katika jamii.
Ndugu zangu, tunu mojawapo tunaojivunia ni kuwa na utamaduni wa maadili mema. Watanzania ni watu wazalendo kwa nchi yao, ni waadilifu, ni wachapakazi, watunza mazingira, wapenda amani na wanaozijali familia zao. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano wa tamaduni kutoka nje na maendeleo ya kiteknolojia, tumeanza kushuhudia mmomonyoko wa maadili miongoni mwetu na vitendo visivyofanana na Utanzania. Jambo hili la mmomonyoko wa maadili linaanzia nyumbani, katika ngazi ya familia. Nitoe rai kwa kila Mtanzania kubeba jukumu la kukagua maadili katika boma lake. Na ninafurahi kuwaona viongozi wa kimila mahali hapa, kwa sababu ninaamini kwa kushirikiana nao na taasisi zetu za kidini, kwa pamoja tutafanikiwa kushughulikia swala hili la mmomonyoko wa maadili katika jamii. Nafurahi kuwa kabla ya kuja uwanjani hapa nilipata fursa ya kutembelea makumbusho ya Majimaji. Nimejionea asili ya ujasiri, uthubutu na ustahimilivu wa Watanzania. Nimejikumbusha historia yetu na namna tulivyoweza kusimama pamoja kwa ajili ya kulinda na kutetea haki na utu wetu. Hivyo hatuna budi kuendeleza sifa hizo na kutangaza au kutanguliza maslahi ya nchi kabla ya maslahi binafsi. Tuwakatae wote wanaotaka kutugawa kwa sababu za kisiasa au tofauti za kiitikadi. Watanzania ni wamoja, Tanzania ni moja, sisi ni mtu mmoja. Kwa kutambua kuwa swala la mmomonyoko wa maadili ni mtambuka, niitake Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kulifanyia kazi swala hili kwa kushirikiana na taasisi nyingine na wadau mbalimbali na kuja na mapendekezo ya namna bora zaidi ya kushughulikia swala hili kama moja masuala ya utamaduni, kwa kuweka bayana wajibu wa serikali na wajibu wa wadau wengine kwenye jamii.
Amesema misingi yote hiyo imejengwa na waasisi wa taifa, hivyo yanapaswa kulindwa, kutunzwa, kuenziwa na kuendelezwa.
Misingi yote hii ilijengwa na wazee wetu na sisi tunaifurahia, ila yatupasa tuilinde, tuienzi na kuiendeleza, na ndicho tunachokifanya. Matamasha haya mbali ya hili la kitaifa kuzunguka kila mkoa, lakini tunajua kwamba kila mkoa una matamasha yake, na madhumuni ya matamasha yote yale ni kuendeleza, kuenzi na kulinda tamaduni, mila na silka zetu. Pamoja na kufanya matamasha au tamasha hili kuenzi utamaduni wetu, tamasha hili pia linafungua fursa za kiuchumi kwa Watanzania kupitia kazi za sanaa, utamaduni, na tunaposema utamaduni ni pamoja na vyakula vyetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Michezo na Utamaduni Dr. Damas Ndumbaro akaeleza kuwa 4R ndio utamaduni wa wizara yake.
Kuuenzi na kuendeleza utamaduni wetu, Mheshimiwa Rais, tunatumia falsafa ya 4R ambazo wewe ndiyo muasisi wake, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza majukumu yetu, 4R ndiyo dira yetu. Tamasha hili linatekeleza R ya kwanza, maridhiano. Mheshimiwa Rais, kupitia tamasha hili makabila yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yamekuja hapa kukaa kwa pamoja, kubadilishana mawazo, kuonyeshana utamaduni wao na kuweza kuridhiana upi ni utamaduni wa Mtanzania. 4R inafanya kazi, Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaitumia 4R pia kutatua migogoro na changamoto nyingi katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Ndio maana hivi sasa Mheshimiwa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa wizara tulivu kwa sababu ya kutumia 4R kuhakikisha tunakwenda na maridhiano. Mheshimiwa Rais, 4R imezaa matunda. Ulikaa wewe Mheshimiwa Rais na rais mwenzako Yoweri Kaguta Museveni pamoja na Mheshimiwa Ruto mkafanya maridhiano na hatimaye Afrika Mashariki tunakuwa mwenyeji wa AFCON 2027. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako na kwa kutumia 4R ya pili tunafanya mabadiliko, tunafanya reform. Mabadiliko makubwa Mheshimiwa Rais, tumesema utamaduni, sanaa na michezo kwa hivi sasa ni ajira, ni biashara, ni uchumi. Tunafanya mabadiliko makubwa sana kama ulivyojionea wakati tunazunguka kwenye mabanda Mheshimiwa Rais. Tayari tumefanya mabadiliko mazuri na sasa tunakwenda kuzalisha ajira nyingi na kukuza uchumi. Na ndio maana sekta hii Mheshimiwa Rais ndiyo sekta inayoongoza kwa kukua, inakuwa kwa asilimia 17.6.
Rais alianza ziara yake kwa kukagua uwanja wa ndege wa Songea ambao tayari umeanza kutoa huduma, ambapo takriban watu 19,000 huingia mkoani humo kwa kuwa kila juma ndege huingia mkoani Ruvuma mara tatu. Tamasha hilo ambalo limeshirikisha makabila yote nchini ikitajwa kuwa ni njia mojawapo ya kuweka pamoja Watanzania, ambapo kauli mbiu yake ni utamaduni wetu ni utu wetu, tuenzi na kuendeleza. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.